Mtume mwanzo wa da'wa alikuwa hasujudi isipokuwa juu ya mchanga tu, yani vijiwe, mawe na kila kitu kinachoitwa mchanga au ardhi. Akaendelea hivyo Mtume katika maisha yake, na maswahaba wa Mtume wakawa wanachukua vijiwe wanavipoza ili vijiwe vile wavitumie kwa ajili ya kusujudia wakati wa swala, kwa sababu msikiti ulikuwa haujazibwa juu. Hatua ya pili ya gurupu la hadithi, Mtume alitengeneza kijamvi ambacho kinatokana na majani ya mtende. Kijamvi kinachotokana na majani ya mtende, khumra. Mtume akawa anasujudia. Gurupu la tatu la hadithi ni kusujudi juu ya isiyokuwa mchanga au ardhi na vitu vinavyotokana na ardhi, lakini kwa dharura. Yani hadithi lazima tuzipange hivyo, wa ila zitakuwa zinapingana na hazieleweki. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kusujudi ni kwenye vitu viwili tu, ima ni kwenye ardhi, yani turba, au ni kwenye kitu ambacho kinatokana na ardhi. Hii ndiyo asli. Lakini pamoja na hayo yote, ukisoma riwaya na ukipita kwenye mwenendo wa maswahaba utawapata kwamba walikuwa wanaonelea kusujudi juu ya ardhi kwenye mchanga ni bora zaidi kuliko kusujudi kwenye kitu chingine chochote. Na ndiyo maana tukasema kwamba khalifa wa kwanza Abu Bakar, msikiti ulipokuwa umewekwa majamvi, yeye alikuwa ana mchanga wake kwenye ankachifu yake. Ukifika muda wa swala, mchanga ule anauweka, anasujudi juu yake, kuonyesha ubora na uzito na umuhimu wa kusujudi juu ya ardhi. Lakini tumesema vile vile khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab, yeye alikuwa anapenda kusujudi kwenye ardhi kuliko kitu chingine chochote. Lakini sio hivyo tu, tumeona maswahaba kama vile akina Abu Ayyub al-Ansari wanawaagiza maswahaba wenzi wao kwamba wakienda Makka wawaletee mawe yanayotoka kwenye jabali la Swafa na Marwa, waje wasujudie, ishara ya kwamba kwenye kusujudi juu ya ardhi ni kitu bora. Na ndiyo hapa Mashia wakawa mpaka leo kwenye misikiti yao kuna kitu kinachoitwa turba, ambacho maana yake ni mchanga, iwe ni wa Karbala, iwe ni wa Tanzania, iwe ni mahala popote. Turba sio mchanga unaotoka Karbala tu. Ingekuwa Mashia duniani wanasujudia mchanga wa Karbala, Karbala ingekuwa mashimo matupu leo. Naomba salawatu kwa habari hiyo.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ingekuwa Mashia dunia nzima wanasujudia mchanga unaotoka Karbala, ingekuwa Iraki mashimo matupu. Lakini kumbe mchanga hata hapa Tanzania pia unatengenezwa. Kwa hiyo muhimu ni kusujudi kwenye mchanga, na hilo ndilo lililokuwa sahihi. Na muda hauturuhusu, lakini ziko fatwa zikiwemo, akiwemo Ibn Taymiyyah, shekhe wa mawahabi na mpenzi wa mawahabi, akitoa fatwa waziwazi kwamba kusujudi katika makapeti haya tunayosujudia leo ni bid'a. Wallahu a'lam.